Mtazamaji, miezi kadhaa baada ya William Samoei Ruto kuchukua uongozi wa urais kutoka kwa Uhuru Kenyatta, Ruto alipendekeza ile finance bill ambayo atakuwa anaitumia ndani ya mwaka wa 2023, lakini Finance Act ilipokelewa na upinzani mkubwa sana, hasa kutoka kwa upande wa chama cha Azimio la Umoja kikiongozwa na kinara wao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na seneta wa Bungoma County Mheshimiwa Okiya Omtatah alipeleka petition kule kotini ili kupinga finance bill yake William Samoei Ruto, akisema ya kwamba ndani ya ile finance bill kuna vipengee fulani ambazo ziko kinyume na katiba ya Kenya. Lakini siku ya leo mahakama ya rufaa imesema ya kwamba imetupilia mbali ile kesi ambayo Okiya Omtatah alikuwa amepeleka kotini kupinga finance bill yake William Samoei Ruto. Na hii ina maana sasa William Samoei Ruto atakuwa sasa anafanya kama ambavyo alikuwa amependekeza ndani ya ile finance bill yake ya mwaka wa 2023.